Never falls from heaven.
Mahindi huwa hayadondoki kutoka mbinguni.
If you continue to do what you've been doing,
Ukiendelea kufanya kile ambacho umekuwa ukikifanya, hakuna mabadiliko yoyote yatakayotokea katika maisha yako.
nothing changes. Now this one seed produced over 100 times as much.
Sasa hii mbegu moja hii ilitengeneza mbegu zaidi ya 100.
You know, this is the same thing that happens in America.
Unajua vitu kama hivi pia vinatokea kule Marekani.
Because the kingdom of God works the same way.
Kwa sababu ufalme wa Mungu hutenda kazi sawa sawa na mbegu.
We wanted just to honor you as a pastor among us, as a prophet, as a teacher.
Tanzania.
Injili na mafundisho ya viwango hivi inaanza kupungua huku na kule.
Yeah, this kind of teaching is nowadays is decreasing day to day.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake.
So we thank God for him so much.
For Christ,
Nilisema kwamba kuishi katika hali ya umaskini sio kuteswa kwa ajili ya Kristo.
it is just suffering.
Ni mateso.
You get to choose.
Kwa hiyo unatakiwa uchague.
You can be poor, believe in Jesus and go to heaven.
Unaweza ukawa maskini na unamwamini Yesu na ukaenda mbinguni.
You can be rich, believe in Jesus and go to heaven.
Unaweza ukawa tajiri unamwamini Yesu na ukaenda mbinguni.
Brother Rick has chosen to be rich, believe in Jesus and go to heaven.
Kaka Rick ameamua kuwa tajiri kumwamini Yesu na anaenda mbinguni.
Hallelujah. Keep praying for our nation, Tanzania.
Haleluya. Zawadi nyingine kwa ajili ya kuendelea kuiombea taifa letu la Tanzania, bendera.
Kwanza kabisa ninawapongeza kwa kuwahi. Hongereni sana. Hebu tujipigie makofi. Lakini siku ya leo ni siku njema, tutaifurahia na kuishangilia. Tunaye bado mtumishi wetu Rick yuko hapa atatuhudumia. Lakini baada ya hapo baadaye tutakuwa na ugeni wa mkoa. Utakuja, si ni mkoa eh? Mkoa unakuja. Kwa hiyo tutarajie kuwapata hao.
Sana Yesu apewe sifa sana. Palipo na umoja. Ngoja nikumbushe tena. Kauli hii tunaisema kwa nguvu na kwa sababu utumishi wa umoja ni wa kujitoa sana. Kwa hiyo nataka kukuomba pamoja na hali ya hewa iliyoko ujaribu kuitendea haki kwa kusimama. Tutasema palipo na umoja unaweka ngumi, Bwana huamuru baraka. Palipo na umoja,
Wherever there is unity,
Bwana huamuru baraka.
God releases blessings.
Amen.
Amen.
Karibuni tuketi.
Welcome, you can get seated.
Tuna siku ya tatu muhimu sana watumishi wa Mungu.
This is a very important third day.
Tuhurumia wilaya ya Kinondoni.
God has ministered unto us, Kinondoni District.
Mungu ametupenda watu wa Kinondoni
God has loved us, people of Kinondoni District,
kutuletea mtu wa kiroho,
to bring this spiritual man,
mtu wa Mungu
this servant of God,
kwa ajili ya kuinua na kuamsha mioyo yetu tena
for uplifting and bringing revival in our hearts once more in this servantship, in this servantship,
katika utumishi huu, katika utumishi huu kwenye wilaya ambayo tunadhani imebeba Dar es Salaam.
in district which you think is holding the whole region of Dar es Salaam.
Asanteni nyote kwa kujali jambo hilo.
Thank you so much, all of you, for valuing this thing.
Mungu awabarikie sana.
God bless you so much.
Sasa sitaki kwenda mbali sana.
Without wasting time,
Nataka kumkaribisha mtumishi wa Mungu
I would like to welcome the servant of God,
Pastor Eric
Pastor Rick,
kwa ajili ya kutuhudumia.
for ministering unto us. Clap joyfully for the Lord God.
Karibu sana Pastor Rick.
Amen.
Asante sana. Yes.
Morning, sir. Thank you. You're welcome. Thank you. Thank you so much. This one.
Can you use this one?
What?
Yes. Amen.
Thank you.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
You can be seated.
Unaweza kuketi.
Thank you very much for keeping time.
Asanteni sana kwa kutunza muda.
Usually our seminars are scheduled to go the whole entire day.
Unajua ibada hii, semina zetu zimepangwa katika siku za kazi.
But today we will conclude at 12 o'clock.
12 o'clock.
Semina zetu zimekuwa zikitumia karibu siku nzima, lakini leo tutamaliza saa 6.
So there are many things I would like to say, but I will not be able to.
Ili kwamba vile vitu ambavyo nilitamani kuvisema lakini muda ukawa hautoshi.
And there are many things in the syllabus that I have not been able to cover.
Lakini kitu cha mwisho ni cha msingi sana ambacho sikuweza kukipitia.
I trust this will bless you.
Ninaamini kwamba hivi vitabu vitawabariki sana.
I trust that you will study to show yourself approved.
Naamini kwamba utavisoma ili kuweza kuthibitisha ninachokisema.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Kalaboshi. I'm so happy to be with you.
Ninayo furaha sana kuwa pamoja nanyi.
I love being with you. Thank you.
Ninapenda sana kuwa nanyi. Asanteni sana.
Sometimes you look at me as I'm the one making the sacrifice,
Wakati mwingine huwa mnaniona kama mtu ambaye anatoa sadaka,
but you are the one making the sacrifice.
lakini ninyi ndio ambao mmejitoa kama sadaka, sio mimi.
Many of you had to travel in the rain this morning.
Kama umeweza kusafiri asubuhi ya leo na kuja hapa,
Some of you walked, some of you rode the bajaji, some of you had to take the dala dala.
wengi wenu, wengine wametembea miongoni mwenu, wengine wamepanda bajaji, wengine wamepanda daladala kuja hapa.
You have made sacrifice to be here. Thank you very much.
Mmejidhabihu kuwepo hapa. Asanteni sana. Haleluya.
I feel a weeping on me,
Najisikia kulia machozi,
but I'm asking the Father to let me teach.
lakini ninamuomba Baba anisaidie ili niweze kufundisha.
But if I wasn't standing here, I would just be sitting weeping.
Lakini kama nisingekuwa nimesimama hapa, ningekuwa nimekaa mahali fulani nikilia,
I'm just overwhelmed by our Father.
kwa sababu
I am overwhelmed by the love of our Father.
nimezingirwa na pendo la Baba.
He is so wonderful.
Yeye ni wa ajabu sana.
Jesus is so wonderful.
Yesu ni mzuri sana.
The Holy Spirit is so wonderful.
Roho Mtakatifu ni wa ajabu mno isivyoelezeka.
They are life to me.
Wao ni uzima wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Wow. Could we just pray softly in tongues for a moment?
Hebu tuombe kidogo katika roho kwa muda mfupi.
To you be all the glory and the honor and the power and the praise forever and ever and ever and ever.
Utukufu na heshima ni vyake yeye milele na milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Gosh, wow. I want to go to Ephesians 2:8.
Naomba tufungue Waefeso 2 mstari wa 8.
Because of time, I'm going to give many references without reading the scripture.
Kwa sababu ya muda naenda kusema vitu vingi kwa kutumia mifano pasipo kusoma maandiko.
So you write the reference and you can check it out and see that I'm telling you the truth.
Kwa hiyo tutakuwa tunaweka vielelezo, halafu utakuwa unaangalia na kuona kuwa ninachokuambia ni kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
It's the truth that sets us free.
Kweli ndiyo inatuweka huru.
It's not man's opinion.
Sio mawazo ya watu,
It's not religion opinion.
sio mawazo ya kidini,
It's not human conclusions.
sio uamuzi wa mwanadamu,
It's not human effort.
sio nguvu ya mwanadamu ambayo inatuweka huru.
It's the power of the living Word of God
Ni nguvu ya neno la Mungu lililo hai
doing its work in our hearts.
ambalo linazungumza ndani ya mioyo yetu.
The Word lives and abides forever. It is alive.
Neno la Mungu linapokaa ndani yetu huleta uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
Ephesians 2:8.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 8.
By our own effort.
Sio kwa nguvu zetu sisi.
Hello.
Hello.
But by His grace.
Ni kwa neema tu yake Mungu.
Grace is the love of God
Neema ni upendo wa Mungu
that is expressed as His undeserved, unlimited, unchanging love.
ambao unadhihirishwa Na ni upendo ambao haubadiliki, unakuwa vivyo milele.
God's grace is his mercy,
Neema ya Mungu ni rehema zake,
is his loving kindness, is his goodness, is his favor, and is his power.
ni pendo lake, ni uzuri wake, na ni upendeleo, na ni nguvu yake.
In the Hebrew, there's a word that expresses all of the attributes of the love of God.
Katika kitabu cha Waebrania yako maneno ambayo yanaeleza pendo la Mungu kwetu.
And the closest thing we have to understanding that in the New Testament is the Greek word grace.
Katika kitabu cha Agano Jipya, neno
In Mark chapter 1,
kitabu cha Marko sura ya kwanza
verse 14 and 15,
mstari wa 14 na 15, Yesu anasema
Jesus says, the time is fulfilled.
wakati umetimia,
The time is now.
nao ni sasa.
Faith is now.
Imani ni sasa,
The time is now.
muda ni sasa.
The kingdom of God has come.
Ufalme wa Mungu umekwisha kuja.
We are now a part of the kingdom of God.
Sisi sasa ni sehemu ya ufalme wa Mungu.
Do you know this?
Je, unajua hiyo?
The kingdom of God is the life of God expressed.
Ufalme wa Mungu ni uzima wa Mungu ambao unadhihirishwa.
It's the invisible reality of God,
Ni uhalisia wa Mungu ambao hauwezi kuonekana kwa macho ya nyama.
his reality in heaven coming to earth.
Uhalisia wake wa kimbingu ambao hushuka kuja duniani kwetu.
The kingdom of God is the spiritual kingdom
Ufalme wa Mungu ni ufalme wa kiroho
that's operating on the earth today.
ambao upo hata sasa duniani.
And as we learn to function in his kingdom,
Tunapojifunza namna ufalme wake unavyotenda kazi,
we can walk in dominion over the kingdom of darkness. We can walk in dominion
tunaweza tukatembea katika
over the kingdom of darkness.
ufalme wa giza.
Now listen to Brother Rick.
Hebu msikilize ndugu Rick.
If you are just looking around,
Ukitazama huku na huku unaweza ukaona
you can see that evil is increasing.
kwamba uovu umekwisha kutakaswa.
Amina?
Amina.
It looks like the kingdom of darkness is advancing. It looks like the kingdom of darkness is advancing, increasing.
Ni kama ufalme wa giza unazidi kuongezeka zaidi.
Amina?
Amina.
But where sin abounds,
Lakini tunasoma kwenye Biblia,
where sin abounds,
tunaona kwenye Biblia
grace abounds the more.
neema ya Mungu.
Are you with me?
Tuko pamoja jamani?
So when we see sin abounding, increasing,
Tunapoona maovu yakiendelea kuongezeka na kuharibu maisha ya watu, tunapoona vitu vya namna hiyo,
destroying people's lives, when we see that, we should be inspired
lazima tunapaswa tutiwe moyo
to know that the grace of God in us is the answer for their life.
kujua neema ya Mungu ambayo iko ndani yetu,
Is the answer for their life.
kwamba yenyewe ndiyo jibu la maisha yetu.
That's why we go forth and preach the gospel.
Ndiyo maana tunapaswa kwenda sasa, yani huo uzima ambao uko ndani yetu ndio nao unapaswa kutuchochea kwenda kuhubiri Injili.
It's the gospel. Sorry. It's the gospel of the kingdom of God
Ni Injili ya ufalme wa Mungu
that expresses the grace of God
ambayo inadhihirisha neema ya Mungu,
that saves the world, my friend.
ambayo inaukomboa ulimwengu.
So don't be troubled at what you see.
Kwa hiyo usiumie na kusikitishwa na mambo ambayo unayaona.
Be encouraged because you are saved by grace.
Unapaswa utiwe moyo kwa sababu umeokolewa kwa neema.
And because you are saved by grace, you are empowered to carry grace
Na kwa kuwa umeokolewa kwa neema, unatiwa nguvu kutembea na hiyo neema kwa wale watu ambao wamepotea, walimwengu waliopotea.
to the lost world. Because where sin abounds,
Kwa sababu watu walioshikwa na dhambi,
grace abounds even more.
neema ya Mungu,
Grace increases even more.
neema ya Mungu katika Kristo ni kubwa mno.
So the kingdom of God is the spiritual kingdom where God is ruler,
Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni ufalme wa kiroho ambao katika huo Mungu ndiye mtawala,
where his dominion and authority are released
ambapo utawala na nguvu zake huachiliwa
onto the earth.
duniani.
Do you believe what I just said?
Je, unaamini ambacho nakisema?
Say amen if you believe what I said.
Sema amina kama unaamini.
We are a part of the kingdom of God.
Sisi ni sehemu ya ufalme wa Mungu na tunatiwa nguvu na neema yake ili tuweze kuhubiri Injili
We are empowered by grace in order to preach the gospel, to bring salvation to the world.
na kuleta wokovu kwa ulimwengu.
In order to function in the kingdom, we must learn to bring our lives into harmony
Ili tuweze kufanya kazi katika ufalme wa Mungu, lazima tujifunze kuhakikisha maisha yetu yanaenda sambamba
with how the kingdom functions.
na vile ufalme wa Mungu unavyotenda kazi.
That's what I've been talking about the last day, about soul prospering.
Hiki ni kitu ambacho nimekuwa nikiongelea siku ambayo imepita, siku ya jana, kuhusu mafanikio ya kiroho.
Are we together?
Tuko pamoja jamani? Amen.
Please, we have to keep moving, so stay with me.
Kwa hiyo tunaendelea, tafadhali endelea kuwa pamoja na mimi.
So our inheritance in Christ is living in God's fullness of life
Kwa hiyo urithi wetu katika Kristo ni kuishi katika uzima kamilifu wa kiungu ambao tumeupokea kwa neema yake.
that we received by grace. It's living in the fullness of salvation's provision.
Ni kuishi katika ukamilifu wa wokovu ambao tumepewa.
We saw that biblical prosperity,
Tuliona pia mafanikio ya kiroho
which does include wealth and riches,
ambayo haijumuishi mali,
is much more than money.
ni zaidi tu ya fedha.
Biblical prosperity is the empowerment in order to be a blessing.
Mafanikio ya kibiblia ni utiwaji wa nguvu, ni kutiwa nguvu ili kuweza kuwa baraka kwa wengine.
He will bless us.
Atatubariki sisi, tutafanikiwa
We will prosper as we walk with him in harmony.
kadiri tutavyoenenda katika njia zake.
Harmony begins within.
Kutembea katika njia zake huanzia ndani.
As a man thinks and believes, so he is.
Kama vile mtu awazavyo na aminivyo ndivyo alivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
The kingdom of God is governed
Ufalme wa Mungu unatawaliwa
by three spiritual principles.
na kanuni tatu za maisha.
Are we together?
Tuko pamoja?
Three spiritual principles.
Na kanuni tatu za kiroho.
If you will go to lesson 6,
Ukienda kwenye ukurasa kwenye sehemu ya 6 kwenye kitabu chako,
page 6,
sehemu ya 6 ukurasa wa 6,
there is an illustration that is what I'm going to teach you in the next minutes.
utauona mchoro, na huu ndio ambao naenda kufundisha unamaanisha nini.
Do you see this?
Je, unauona?
Do you see this?
Unauona?
Hello?
Hello.
Lesson 6, page 6.
Ukurasa wa 6.
Lesson 6, page 6.
Sehemu ya 6 ukurasa wa 6.
Now,
Somo la 6 ukurasa wa 6. Somo la 6, ya kwanza ni upendo, ya pili ni imani, na ya tatu ni utii.
faith, obedience. Love, faith, obedience.
Upendo, imani na utii.
This diagram is an illustration of a wheel.
Huu mchoro umekaa kama gurudumu.
Do you see the wheel?
Unaliona hilo gurudumu hapo?
And love, faith, and obedience
Upendo, imani na utii
represent the spokes of the wheel, like a bicycle.
ni ishara ya zile spoku ambazo tunaziona kwenye baiskeli, kwenye tairi la baiskeli.
And every spoke of a bicycle connects to the center,
Na kila spoku ya baiskeli huwa inaungana na ile hub ya katikati ambayo tunaita hub.
which we call the hub. The hub of our kingdom function
Hub ya utendaji kazi wa ufalme wetu
is abiding.
ni kukaa.
I talked about abiding yesterday.
Jana niliwafundisha kwa habari ya kukaa ndani ya Kristo.
Because as we abide, God's life flows through us
Kwa sababu kadiri tunavyokaa ndani ya Kristo, pendo la Mungu humiminika, hutiririka ndani yetu
into our love, into our faith, into our obedience.
kupitia upendo, kupitia imani na kupitia utii wetu kwake.
The three principles, like spokes on a bicycle,
Hizi kanuni tatu kama vile zilivyo spoku kwenye baiskeli,
they are interdependent on each other.
zote hizi zinategemeana.
They do not work independent, they are dependent upon each other.
Huwa hazifanyi kazi pasipo kutegemeana, zinategemeana zote.
Are we together?
Tuko pamoja ndugu zangu?
Please stay with me, please.
Tafadhali endelea kubaki na mimi tafadhali.
Hallelujah.
Haleluya.
In order to realize the blessing of the Lord,
Ili uweze kutambua baraka za Mungu,
we must bring our life into harmony with the principles of the kingdom of God.
lazima maisha yetu yaende katika njia za ufalme wa Mungu.
The three primary principles are love, faith, and obedience.
Na kanuni kuu tatu ni upendo, imani na utii.
And they work from a heart that abides.
Na hivi vinafanya kazi katika moyo wenye utii.
The law of love, the law of faith,
Upendo, sheria ya imani
and the law of obedience.
na sheria ya utii.
Are we still together?
Bado tuko pamoja?
Praise God.
Bwana asifiwe jamani.
Some of you don't look very happy this morning.
Watu wengine wanaonekana kutokuwa na furaha kabisa asubuhi ya leo.
Maybe you're just concentrating.
Pengine mna concentrate sana, mko makini kusikiliza sana.
You can function under the government of God
Ili muweze kutenda kazi katika ufalme wa Mungu
so that you can walk in God's dominion.
na kutembea katika utawala wa kiungu,
Dominion over poverty,
utawala juu ya umaskini,
that you would be able to prosper.
ili muweze kufanikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
This is how the kingdom functions.
Hivi ndivyo ufalme wa Mungu unavyofanya kazi.
Now I want to challenge you.
Nataka niwape changamoto kidogo.
Smile at me.
Tabasamu tafadhali.
I don't have time. Smile.
Sina muda, tafadhali naomba utabasamu.
If you continue to do what you've been doing,
Ukiendelea kufanya kile ambacho umekuwa ukikifanya, hakuna mabadiliko yoyote yatakayotokea katika maisha yako.
nothing changes. You must make change inside
Lazima ufanye badiliko kwanza la ndani
to begin to do how God does things in the kingdom
ili uanze kutenda vile ambavyo Mungu anafanya katika ufalme wake,
in order to go forward and prosper.
ili uweze kusonga mbele katika mafanikio.
And in America, we say it is crazy
Kule Marekani huwa tunasema ni ujinga
to continue to think the same way
kuendelea kuwaza vile vile ambavyo umekuwa ukiwaza mara zote,
and expect to change.
na huku ukitarajia badiliko.
Are we together?
Tuko pamoja jamani?
Hello.
Hello.
Oh, I wish I had more time.
Ninatamani ningekuwa na muda wa kutosha jamani.
The law of love.
Da. Sheria au kanuni ya upendo.
The law of love.
Kanuni ya upendo.
Mark chapter 12,
Marko sura ya 12
verse 30 to 31.
mstari wa 30 na 31.
Jesus said, you shall love the Lord your God with all of your heart,
Yesu anasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote,
with all of your soul, with all of your mind, with all of your strength.
kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote.
This is the first commandment.
Hii ni amri kuu.
And the second is you should love your neighbor
Na ya pili ni kwamba unapaswa kumpenda jirani yako kama unavyojipenda.
as yourself. Pastors, pastors, pastors.
Wachungaji, wachungaji,
I know that sheep bite.
ninajua kondoo wanang'ata wakati mwingine.
Amina.
Amina jamani.
If you pastor very long,
Kama ukichunga kundi lako vibaya,
there are people in your church that will wound your heart.
kuna watu kanisani kwako wataumiza moyo wako,
They inflict pain.
wataingiza maumivu na mateso katika moyo wako.
Smile at me.
Tabasamu tafadhali,
Because they are living out of their brokenness.
kwa sababu wanaishi katika uharibifu.
That's why when Jesus told the disciples here, you have to love your neighbor,
Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, wapendeni jirani zenu.
he said, but who is my neighbor?
Sasa wakaanza kuuliza, nani jirani yangu?
And Jesus said, everyone
Jirani yangu ni nani? Na Yesu akasema ni kila mmoja, kila mmoja ni jirani yako.
is your neighbor. And then he says, you now must forgive.
Na hivyo sasa lazima usamehe.
The law of love requires us to forgive,
Sheria ya upendo inatuhitaji tusamehe,
even when we're hurting.
Hata kama tumeumizwa,
even when sheep are biting,
hata kama kondoo wanatung'ata na kutuumiza, hata kama kondoo watatusaliti, hata kama watu wakitunenea maneno ya uongo, hata kama watu wetu, kondoo wetu hawataona thamani yetu.
even when people betray us, even when people lie about us, even when people don't appreciate us. Jesus said, they have treated me this way, they will treat you this way.
Yesu anasema wamenitendea hivi na ninyi watatendea vivyo hivyo.
So forgive.
Kwa hiyo lazima msamehe.
Forgive.
Tafadhali lazima usamehe.
Forgive.
Samehe.
Forgiveness begins with the decision to release a person of any obligation to you. Did you get it?
Msamaha ni lazima uanze na kumsamehe mtu yeyote ambaye amekukosea.
Don't wait till somebody says they're sorry,
Usisubiri mtu mpaka aje aseme naomba unisamehe.
because your giving must be from a place of a pure heart.
Kwa kuwa utoaji wako lazima utokane na moyo mkamilifu.
So the first is the law of love.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kanuni ama sheria ya upendo.
Number two is the law of faith.
Na cha pili ni sheria au kanuni ya imani.
The principle of faith.
Kanuni ya imani.
Are we together?
Tuko pamoja jamani?
The just, that means you and me. The just, that means you and me. The just
Haki ambayo imetufanya mimi na wewe,
shall live by faith.
sheria,
Shall live by faith.
tunapaswa kuishi kwa imani. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Yeah?
Amen. Yeah.
Okay. So we have a spiritual principle that we walk in. We live by faith.
Kwa hiyo tunayo kanuni ya kiroho ambayo inatupasa kutembea katika imani.
Your believing connects you with heaven.
Imani yako inakuungamanisha na mbingu.
Your believing connects you with faith to move mountains,
Hata kama ukiwa na imani ya kuhamisha milima
but you do not love, it profits nothing.
lakini huna upendo, ni sawa na bure kabisa.
They are interdependent on each other.
Hivi vitu vinategemeana.
Because of time, I don't have time to tell you a lot of stories.
Kwa sababu sina muda wa kuambia story nyingi,
But one time I was believing for a miracle. One time I was believing for a miracle,
lakini wakati mwingine nilikuwa nikiamini juu ya miujiza na nikawa ninaomba,
and I was praying, God, I need more faith. I need more faith.
nikasema Mungu, nahitaji imani zaidi, nahitaji imani zaidi.
The Spirit of God came and said, no,
Na Roho Mtakatifu akaja akaniambia, hapana, unayo imani ya kutosha.
you have enough faith. I said, hallelujah.
Nikasema oh, haleluya.
Then he said, but you don't have enough love.
Na akaniambia tena, lakini huna upendo wa kutosha.
Hello.
Hello.
The American people, the Christian people, the American church,
Wakristo wa Marekani, watu wa makanisani kule Marekani
they have a whole lot of tension on receiving.
wanayo nguvu nyingine ambayo inawavuta kwenye kupokea.
They increase.
Wameongezeka kweli kweli.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja.
But they don't have as much tension on living sacrificially and crucifying the flesh.
Lakini hawako tayari kuishi maisha ya kujitoa na kudhabihu miili yao.
So if you look at the church,
Kwa hiyo ukilitazama kanisa, kanisa ni kama limeegama upande mmoja namna hii.
it's like this. Hello.
Tuko pamoja?
Hello. Hello.
Hello.
The African church, you've been willing to sacrifice,
Kanisa la Afrika mmekuwa tayari kujidhabihu,
but you haven't been empowered to believe for the resource.
lakini hamjatiwa nguvu kuamini katika mali ambazo Mungu amewapa.
The African church looks like this.
Kwa hiyo kanisa limeenda namna hii.
Smiling.
Tabasamu kidogo.
God wants you and the church to look like this.
Mungu anataka wewe na kanisa lako uwe imara, usimame wima namna hii.
Hallelujah.
Haleluya.
And Jesus addressed this.
Na Yesu analisema hili.
Kurabashi, I'm looking for the reference.
Ninajaribu kuangalia, tuendelee kuwa pamoja kidogo.
Stay with me just a second. Kilokolia. In not Jesus, John writing 1 John 2,
Yohana wa kwanza sura ya pili,
verse 15 to 17.
sura ya mstari wa 15 mpaka 17.
It's important for you to see this. This is what it means to be crucified.
Dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
If anyone loves the world, the love of the Father's not in him.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
This is what is in the world.
Hili ndo neno ambalo liko katika Biblia.
The lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life.
Tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima.
This is not from your Father.
Hivi havitokani na Baba.
The world will pass away,
Dunia na mambo yake yote yatapita,
but God will live and abide forever.
lakini Mungu ataishi milele.
So we must guard our heart.
Kwa hiyo lazima tuilinde mioyo yetu.
I said we must guard our heart
Nimesema lazima tulinde mioyo yetu
with all diligence
kwa umakini sana,
to make sure the blessings don't move your heart
kuhakikisha kwamba baraka haziondoi mioyo yetu
out of living crucified.
kuishi katika hali ya kujidhabihu kwa ajili ya Kristo.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
It's only the fool
Ni mpumbavu tu
that lets the blessings corrupt him.
ambaye anazifanya baraka zimtoe katika mstari.
That's Proverbs chapter 132.
Hiyo ni Zaburi sura ya kwanza mstari wa 32.
So we need the leadership of the Holy Spirit
Tunahitaji maongozi ya Roho Mtakatifu ili tuendelee kubaki wima,
to stay straight, to move forward in the kingdom.
ili tuweze kutembea kuelekea ufalme wa Mungu.
And in my own life, God has been so good.
Na katika maisha yangu mimi binafsi, Mungu amekuwa mwema sana.
And I have a whole lot of resource so I could look like.
Kwa hiyo pamoja na mali zangu zote mimi siwezi kuwa namna hii,
But God has my heart.
kwa sababu Mungu ameushika moyo wangu.
I said God has my heart.
Nimesema Mungu ameukamata moyo wangu.
I said God has my heart.
Nimesema Mungu kusulubisha tamaa zangu zote kwa ajili yake.
In one way that God will keep you upright
Kwa namna nyingine Mungu anaweza kukuweka imara namna hii,
is when the blessings come
ili baraka zinapokuja
and you begin to look like this,
na ukaanza kwenda namna hii,
God will say, I have need of it.
Mungu atakwambia, Bwana, hivyo vitu nimekupa, lakini nina haja navyo na vihitaji.
Do you remember what I taught yesterday?
Unakumbuka nilichokwambia jana?
Let me say it to you another way.
Hem, ngoja nikiseme kwa namna nyingine tena.
God will say, give it away. God will say, give it away so that your life can look like this.
Mungu atakwambia Yesu alikufa msalabani namna hii ili kuweza kukufanya maisha yako yaweze kuwa namna hii.
Are you getting this?
Je, unaipata hiyo?
Hallelujah.
Haleluya.
That's what it means to live crucified in Christ.
Hiyo ndiyo maana ya kusulubiwa katika Kristo.
Now Jesus,
Yesu
he took two opposing truths.
alichukua kweli mbili ambazo zinakinzana.
Two opposing, you know the word opposing.
Ya.
Two opposing truths
Alichukua kweli mbili ambazo zinakinzana
to teach us a lesson.
ili kutufundisha.
Now see, I want us to look at Matthew 16.
Hebu tuangalie kitabu cha Mathayo sura ya 16.
Matthew 16,
Mathayo 16
starting to read in verse 24 to 26, please.
mstari wa 24 mpaka 26.
Thank you.
26 now.
Yes.
Kwani atafaidi nini mtu akipata ulimwengu wote na kupata hasara nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake?
So Jesus takes the truth
Kwa Yesu anasema hii kweli.
and he says, to lose your life,
Anasema ukipoteza nafsi yako,
to lay your life down for me,
ukiachilia nafsi yako kwa ajili yangu,
is to live.
huo ndio uzima.
To die to self is to live. To die to self is to live.
Ukijifia ni unaishi.
Are we together?
Tuko pamoja?
Oh, it's right here. It's right here.
All right.
That we deny ourselves and take up the cross.
Tunapaswa kujikana na kuubeba msalaba.
To lose life is to find it.
Kupoteza maisha ni kuyapata,
To die is to live.
na kufa ni kuishi.
It sounds like they oppose each other,
Hii inamaanisha ni kama hivi vitu vinakinzana.
but they are the tension
Kwa hiyo iko nguvu ya mvutano
keeps us moving forward
ambayo inatufanya tuendelee kutembea kwenda mbele
in the things of God.
Katika vitu vya kiungu.
I said yesterday, living in poverty is not suffering for Christ.
Jana nilisema kwamba kuishi katika hali ya umaskini sio kuteswa kwa ajili ya Kristo.
It is just suffering.
Ni mateso tu hayo.
Hello.
Hello.
Living in poverty is not taking up the cross.
Kuishi maisha ya umaskini sio kubeba msalaba.
To take up the cross means to renounce self-centered ambitions.
Kubeba msalaba maana yake ni kukana yale vichocheo vyako wewe binafsi.
In other words, to put God and his purposes ahead of yourself.
Kwa namna nyingine ni kuweka Mungu, ni kumpa Mungu kipaumbele katika maisha yako.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
Brother Rick is in Africa.
Ndugu Rick yuko Afrika.
I have laid down my life for Christ.
Nimeyatoa maisha yangu kwa ajili ya Kristo.
I am here to help you.
Niko hapa kwa ajili ya kukusaidia.
I could be at home, in a nice home, with a beautiful wife, eating all the food that I love,
Ningeweza kuwepo nyumbani tu. Ningeweza kuwa nyumbani kwangu pale pazuri sana na mke wangu mzuri na kula chakula ambacho nakipenda.
but I laid it down.
Lakini hivyo vyote nimeviacha.
I laid it down.
Vyote nimeviacha.
I took the cross and I came to you.
Nimeubeba msalaba na nimekuja kwako.
Are we seeing?
Tunaona hiyo.
So we lose our life,
Kwa hiyo tunapoteza maisha yetu,
we lay our life down,
tunayaachilia maisha yetu,
we crucify what we want
tunasulubisha vile vitu vyote ambavyo tunavitaka
in order to have what he wants.
ili tuweze kuwa na vile ambavyo anavitaka yeye Mungu,
And he wants our heart.
na anahitaji mioyo yetu.
When God, I think Brother John is doing great.
Na nafikiri ndugu John anafanya vizuri sana.
Katika siku hizi tatu
In these 3 days.
ni mara chache kuwa na watu wa namna hii,
It's a rare time when we get a kind of, ministers like, yeah, a few times.
ni mara chache sana, kwa sababu ametoa nguvu zake, moyo wake na machozi hapa Tanzania.
Just given everything, his heart, spiritual, and time for us in Tanzania.
Injili na mafundisho ya viwango hivi inaanza kupungua huku na kule.
Yeah, this kind of teaching is nowadays is decreasing day to day.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake.
So we thank God for him so much.
Lakini pia nidokeze, tunapenda kumshukuru mwenyekiti wa CPCT Taifa.
I want to introduce also, we want to thank the Bishop Mtokambali, the chairman of the nation, CPCT.
Ndio yeye ndiye anapokea ugeni wa ndugu Rick hapa Tanzania.
He was the host of the RIC, this our guest.
Lakini ugeni huu unatufikia kupitia mchungaji wetu mzuri Raymond.
Yeah, pia through our coordinator, Raymond, we want to thank him as well.
Kwa hiyo tunajisikia vizuri sana kwa ajili ya nafasi hii.
We feel good because of this chance.
Tunaomba tukushukuru sana Raymond na tufikishie salamu kwa Askofu Mkuu Dr.
Our regards to our Bishop Mtokambali.
Mtokambali, ya kwamba sisi watu wa Kinondoni ni watumishi pamoja naye.
Yeah, we are Kinondoni ministers are ministering together with him. Yeah, I want to thank all of you who have come. Without you, nothing could be done here.
Kwa niaba ya mwenyekiti wetu Mchungaji John Kapeta na kamati kwa ujumla,
On behalf of our district chairman, Pastor Kapeta,
tunasikia vizuri sana ninyi kuitikia mwaliko wetu.
we feel so good for invitation and your response.
Sana sana sana, tunawashukuru sana.
And so much, so much, so much. We thank you so much.
Tunachotaka kuomba muhimu sana,
We want to
tunachotaka kuwaomba wachungaji,
beg you,
tuendelee kuungana,
let's be together and be in unity.
tuache kujali tofauti ndogo ndogo tulizonazo,
Let us leave aside our minor differences between us.
tofauti ndogo ndogo kati yetu.
Sasa
So I have a pocket full of money.
nikawa na mfuko umejaa fedha sasa,
I am preparing to go buy the television.
nikiwa najiandaa kwenda kununua lile TV.
The Spirit of God comes on me and says,
Roho Mtakatifu akaja akaniambia, Bwana,
That money is not for you.
Hiyo fedha sio yako.
I said, hey,
Nikasema,
I have believed for this.
mimi nimeamini kuwa ningeweza kununua hii TV.
I have prayed for this.
Na nimeomba kwamba ninunue hii TV kubwa.
Oh, God.
Mungu wangu.
He said, I know, my son,
Akasema, ninajua mwanangu,
but I brought this money for someone else.
lakini hii fedha nimeileta kwako kwa ajili ya mtu mwingine.
Hello.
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 So I sat down and I said, oh, God,
Kwa hiyo nikawa nimekaa. Nikasema, Mungu wangu,
I really want a TV.
kweli Bwana Mungu, mimi ninahitaji kweli kweli TV.
He said, I want you to be obedient, my son.
Akasema, mwanangu, ninatamani uwe mtii.
So he showed me the person.
Kwa hiyo akawa amenionyesha yule mtu.
And he says, you go bless them with that money.
Akaniambia, hebu nenda kawabariki na hizo fedha.
So I obeyed.
Kwa hiyo nikawa nimetii.
Hello.
Hello.
Today I have more than one television.
Kwa hiyo sasa hivi nina TV nyingi sana zaidi ya moja.
Hello. Now,
And both questions actually gives one idea.
Lakini maswali yote mawili yalikuwa na wazo moja.
We were able to discuss the questions,
Tuliweza kuyajadili maswali
and here could be the answers.
na hapa ndio tunatoa majibu.
Both questions were asking about the poor people
Haya maswali mawili yote yalikuwa naulizia kuhusu watu maskini
or about the poverty.
au juu ya umaskini.
But for we who are living now,
Lakini kwa sisi tunaoishi kwa sasa
we know one thing.
tunajua kitu kimoja.
You will either go to heaven or to hell based on your decision about Jesus.
Wewe utaenda mbinguni au utaenda kuzimu kulingana na wewe unapoamua juu ya Yesu Kristo.
Poverty is not something that we can boast about.
Umaskini sio huo unaweza kuamua,
Neither do you boast because of richness.
wala sio kwa ajili ya utajiri.
Because anybody who has to boast, let him boast because he knows the Lord.
Wote, mtu yeyote anayemjua Yesu Kristo anaweza akaingia kwa namna yote.
Hallelujah.
Amen.
Only one way to heaven.
Njia moja tu mbinguni.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son,
Kwa namna hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
so that whoever means
ya kwamba kila mtu amwaminie,
either rich or poor,
awe maskini au tajiri,
if you believe in Jesus, you get to heaven.
kama unamwamini Yesu Kristo utaenda mbinguni.
No Jesus, no heaven.
Kama hakuna Yesu hakuna mbingu.
And when Jesus came, he said, I am the truth, the life, and the truth and the way and life.
Yesu alipokuja alisema mimi ni kweli, njia na uzima.
No, nobody will get you to heaven without me.
Hakuna yeyote ataingia mbinguni pasipokuwa mimi.
He is the only way.
Yeye ndiyo njia pekee.
Hallelujah.
Hallelujah.
Poverty, richness does not determine your destiny.
Umaskini au tajiri hauamui juu yako hatima yako ya mbingu au ya kuzimu.
Amen.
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 And the good thing with Lazarus,
Kitu kizuri kwa Lazaro,
I was just trying to think, when he got to heaven,
nilikuwa najaribu kufikiria alipoenda mbinguni
he was received by Abraham.
alikuwa amepokelewa na Abrahamu.
Was Abraham poor?
Abrahamu alikuwa maskini?
Abraham was not poor.
Abrahamu hakuwa maskini.
He was a very rich person.
Alikuwa ni mtu tajiri mno.
Yet he was in heaven.
Lakini alikuwa mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
So poor and rich are going to heaven
Maskini na matajiri wote wanaenda mbinguni.
based on Jesus.
Tunamwangalia Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
God bless you.
Mungu akubariki sana. Amen.
you know, Jesus said,
Unajua Yesu alisema
the poor you have with you always.
maskini mnao siku zote,
But he did not say
lakini hakusema
that I have to be one of those.
mimi nataka kuwa mmoja wao maskini.
He did not say that you have to be one of those.
Hakusema wewe uwe mmoja ya maskini.
We will have poor people with us
Tutakuwa na maskini katikati yetu
because the curse of poverty is on the earth.
kwa sababu maskini huko duniani.
Laana ya umasikini iko duniani.
Hey, so you get to choose.
Kwa hiyo unatakiwa uchague.
You can be poor, believe in Jesus and go to heaven.
Unaweza ukawa maskini na unamwamini Yesu na ukaenda mbinguni.
You can be rich, believe in Jesus and go to heaven.
Unaweza ukawa tajiri unamwamini Yesu na ukaenda mbinguni.
Brother Rick has chosen to be rich, believe in Jesus and go to heaven.
Kaka Rick ameamua kuwa tajiri, kumwamini Yesu na anaenda mbinguni.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen.
Asante sana. Hallelujah.
Thank you very much.
Thank you very much.
Asante sana.
Thank you.
Asante, asante sana.
Amen.
Amen.
Thank you very much.
Asante sana.
Pastor Rick, God bless you.
Reverend Rick, God bless so much.
And thank you very much for Pastor Raymond
Thank you very much. Asante, asante sana Pastor Raymond
to brought us a good speaker.
kutuletea mhubiri mzuri.
Would like to invite him again next time.
Ningependa kumkaribisha tena wakati mwingine.
Sincerely, we want him next time. We can just make our schedule program and we make greater things.
Kwa moyo kabisa uaminifu tungependa tumkaribishe tena Reverend Rick kwetu tena.
Yeah. Amen.
Amen.
Syllabus,
Hili ni somo la 7 kwenye huo muhtasari wenu,
and this will help you follow along when we get to the diagram.
na naamini hili somo litawasaidia sana tutakapokuwa tukiendelea kabla hatujafikia kwenye mchoro.
Genesis chapter 8, verse 22
Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22
says, while the earth remains,
inasema kwamba muda nchi idumupo,
seed time and harvest,
majira ya kupanda na mavuno,
cold and heat, winter and summer,
na wakati wa baridi na wakati wa joto, kiangazi na masika, usiku na mchana,
day and night shall not cease.
havitakoma.
Is the earth remaining?
Je, ulimwengu bado unadumu?
Yes, we are living on it.
Jibu ni ndio, kwa sababu tunaishi juu yake.
So this law of life,
Kwa hiyo hii kanuni ya uzima,
seed time and harvest,
kanuni ya mbegu, muda na mavuno,
is the law of increase here on the earth.
ni kanuni ya maongezeko hapa duniani.
Jesus then takes this law
Yesu Kristo sasa anachukua hii kanuni
and helps us to understand it's a spiritual law.
na kutusaidia sisi tuweze kuelewa hii kanuni zake za kiroho.
And he goes to Mark chapter 4,
Na naenda katika kitabu cha Marko sura ya 4
verse 26 to 29.
mstari wa 26 mpaka 29.
And would you read that, please? The whole thing.
Okay, Biblia inasema, akasema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua, asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara aupeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika.
Are we together?
Tuko pamoja?
So the governing principle or spiritual law
Kwa hiyo kanuni inayotawala au sheria ya kiroho
that governs all increase
ambayo inatawala maongezeko yetu
in the realm of the spirit
katika nyanja ya kiroho
and in the natural realm,
na katika maisha yetu ya kawaida,
the Bible calls seed time harvest.
Biblia inaziita mbegu, muda na mavuno.
And love, faith, and obedience
Kwa hiyo upendo, utii, upendo, imani na utii
must be in our giving,
lazima viambatane na utoaji wetu,
must be in our tithing,
lazima viwe katika utoaji wetu wa zaka,
must be an expression of our love,
lazima vidhihirishe upendo wetu.
must rain. Maize never falls from heaven.
Mahindi huwa hayadondoki kutoka mbinguni.
I said maize never falls from heaven.
Mahindi hayadondoki kutoka mbinguni, nimesema jamani.
It came from one seed.
Yalitokana na mbegu moja.
Hello?
Hello?
Now this one seed produced over 100 times as much.
Sasa hii mbegu moja hii ilitengeneza mbegu zaidi ya 100.
And because the soil in Africa is so fertile,
Na kwa sababu udongo wa Afrika una rutuba sana,
it produces more than one.
yamezalisha mahindi zaidi ya moja, mengi mengi mengi.
Hello?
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 Do you know this is the same thing that happens in America?
Unajua vitu kama hivi pia vinatokea kule Marekani.
Because the kingdom of God works the same way
Kwa sababu ufalme wa Mungu hutenda kazi sawa sawa na mbegu
in every people, in every place.
katika kila watu wa kila aina na kila sehemu.
So you don't have to go to Africa, I mean to America to prosper.
Kwa hiyo huhitaji kwamba ili ufanikiwe lazima uende Marekani.
You know you need to learn how to live in seed time and harvest.
Unajua kitu ambacho unapaswa kufanya ni kutambua namna ya kuishi katika wakati wa mbegu, wa kupanda mbegu, kusubiri mbegu ikomae, izae na wewe uvune.
Hello? Hallelujah.
Haleluya.
Now you know, I went to the university and I wanted to be a farmer.
Unajua nilienda chuo mimi, nikawa natamani kuwa mkulima.
I wanted to be a big farmer.
Nikawa natamani niwe mkulima mkubwa sana.
And for a whole course of study, I had to study this.
Na kwa kipindi chote ambacho nilipokuwa nasoma
I had to study maize.
ikabidi nianze kujifunza kwa habari ya mbegu ya mahindi.
It was boring.
Ilikuwa inakera sana.
But I had to know
Lakini ambacho nilipaswa kufanya ni kuelewa
everything the scientists knew
kwamba kila kitu ambacho kinatambulika katika sayansi
about this seed we call maize.
kuhusu hii mbegu ambayo tunaita muhindi, yani yeye alitamani kujua kwa habari ya mbegu ya muhindi.
Hello? Hello? And when the course was over,
Na nilipokuwa nimemaliza chuo sasa, nikawa nimepata maksi nyingi sana za kutosha.
and I made a good score, if you would have came and said, "Rick, how is this little seed produce all of this?"
Kwa mfano kama ungekuja kwangu ukaniambia, ukaniuliza inawezekanaje hii mbegu ndogo sana kuzaa muhindi lote hili, ningeweza kukuambia
I would say, I don't know.
sijui.
I don't know.
Sijui hata kidogo,
Because it's bigger than man's wisdom.
kwa sababu ni zaidi ya hekima zote.
It's called a miracle.
Huu unaitwa muujiza.
All things are possible.
Vitu vyote vinawezekana.
He spoke his desire,
Alizungumza kwa habari ya kila alichokuwa anakitamani
his life, and released his life into the seed.
na akaachilia uzima wake katika mbegu.
This seed has been producing ever since the creation of Adam.
Na mbegu hii imezalisha vitu vyote ambavyo vimetokana na uumbaji wa Adamu.
Because God spoke life into the seed.
Kwa sababu Mungu alitamka uzima kupitia hiyo mbegu.
Now every seed produces after its own kind.
Kwa hiyo kila mbegu huzalisha sawa sawa na mbegu yenyewe. Yaani muhindi hauwezi kuzaa maembe. Ukipanda hii huwezi kuvuna nanasi. Ukipanda hii huwezi kuvuna machungwa. Muhindi huzaa muhindi.
Thank you.
Amen.
Good. No, that's good. That's why you can be assured
Ndio maana unaweza ukawa na hakika
that you didn't come from a monkey the way the scientists say.
kwamba huwezi ukaamini kwamba ulitokana na nyani kama sayansi inavyosema.
Hello.
Hello?
Because two monkeys coming together never produced you.
Kwa sababu nyani wawili huwa wanakutana lakini hawajawahi kuzaa mwanadamu kama wewe.
Two humans coming together never produced a monkey.
Na pia wanadamu wawili wanapokutana, wa kike na wa kiume, haijawahi kutokea hata siku moja wakazaa nyani.
Because in a man's seed, God spoke the life of a man.
Kwa sababu kupitia mbegu ya mwanadamu Mungu ametamka uzima wa mwanadamu. Mwanadamu azae mwanadamu.
Food,
Kwa mfano ukiwa unahitaji sana chakula
and oh, you are hungry.
na una njaa kweli kweli.
Oh, I had roast maize on the way back to Kibaha.
Jana wakati narudi nyumbani nilikula mahindi ya kuchoma nilipokuwa narudi Kibaha. Nayapenda kweli kweli. Bwana asifiwe.
If you're very hungry,
Kula. Ukiwa na njaa sana
then when the harvest comes,
na wakati wa mavuno umewadia,
if you act like a fool,
utakuwa umefanya kama mpumbavu.
you will eat everything.
Utakula yani yote yale uliyovuna.
When you eat everything, you have no more seed.
Utakapokula vyote utakuwa umekula hadi mbegu, utabaki huna mbegu ya kupanda tena msimu unaofuata.
You don't have
Kama huna mbegu ya kupanda,
Increase stops.
hautaongezeka, utabaki hapo hapo.
Now, I know some of you are looking at me like that Mosaic, he is just crazy.
Sasa basi, wengine wananitazama wanasema huyo mzee ni mjinga kweli.
And that's okay.
Huyo ni kichaa.
But the Mosaic has resources.
Sawa, huenda ni hivyo, lakini mzee ana mali.
And no man gave me what I have.
Na hakuna mwanadamu yeyote aliyenipa nilivyo navyo.
He gave.
Alinipa yeye Mungu.
He gave.
Alinipa mimi.
So to illustrate this,
Sasa ili kuonesha kielelezo cha hii,
let me see if I can find what I did.
ngoja nione kama naweza kupata ambacho nimekifanya.
Now, this is one of your,
Hii ni sarafu ya shilingi 100.
Amina?
Si ndio jamani?
Hello?
Si ndio jamani?
You can start with this.
Unaweza ukaanza na hii sarafu
You can end up with this.
ukaishia kupata hizi hapa noti nyekundu Msimbazi.
Hello?
Hello.
But see, in a poverty culture with wrong thinking,
Lakini katika tamaduni za kimaskini ambazo zina mawazo potofu, huwa tunawaza
we think the only way to have this
kwamba njia pekee ya kuweza kupata Msimbazi hizi 10,000 kwamba inabidi uwe rafiki wa mzuri sana, wa karibu sana na mzungu.
is a good friend with a Mizzou. Take your eyes off of people.
Embu ondoeni huo uongo katika vichwa vya waumini wenu. Ondoeni huo uongo katika vichwa vya watu wenu.
Take your eyes off of people.
Ondoeni huo uongo katika vichwa vya watu wenu.
Must flow out of a heart that loves God.
Utoaji wetu lazima utoke, utiririke kutoka katika mioyo yetu ya kumpenda Mungu.
That's the principle of our love.
Hiyo ndiyo kanuni ya upendo wetu.
Our giving must represent our faith,
Upendo wetu lazima uwakilishe imani yetu.
believing God for increase.
Imani ya kumwamini Mungu kwa maongezeko.
And our giving must represent our obedience,
Na utoaji wetu lazima uashirie utii wetu kwa Mungu.
giving according to how the Word of God has shikara, stated.
Utoaji wetu lazima uwe sambamba na vile ambavyo neno la Mungu limesema.
You know, there's a lot of foolishness in America.
Unajua kule Marekani kuna upumbavu mwingi sana kule.
And people are arguing
Watu huwa unakuta wanajadiliana, wanabishana sana
over is tithing
kuhusu zaka.
New Testament? New Testament.
Kwenye Agano Jipya, kwamba kwa nini haijaelezwa,
Or is tithing Old Testament?
kwamba kwa nini mambo ya zaka yamezungumziwa tu kwenye Agano la Kale.
What they're asking is,
Ambavyo unakuta wanauliza ni kwamba
do I have to tithe?
hivi kweli ninapaswa kutoa zaka?
Are you listening to me?
Hivi unanisikiliza?
Tithing is Old Testament.
Wanasema kwamba zaka iko kwenye Agano la Kale.
Tithing is New Testament.
Lakini ukweli ni kwamba zaka ipo kwenye Agano la Kale na Agano Jipya.
Because tithing is covenant.
Kwa sababu zaka ni agano.
And the first tithe was given
Na zaka ya kwanza ambayo ilitolewa
at least 400 years before
takribani miaka 400 zamani huko,
it was written in the Old Testament.
kabla haijaandikwa kwenye kitabu cha Agano la Kale,
It was given by our father of faith, Abraham,
ilitolewa na baba yetu wa imani Ibrahim
as a celebration of God's provision of victory.
alipokuwa akishangilia ushindi wa Mungu aliyokuwa amempa. Haleluya.
You know, if you call an all-night prayer meeting, if you call an all-night prayer meeting,
Kwa mfano ukiita watu kwenye kongamano la maombi,
and then you go home and go to sleep,
wewe unaweza ukawaita ukawaambia jamani, siku fulani kutakuwa na maombi kanisani, alafu wewe ukaenda zako nyumbani kulala,
expecting everybody else to pray,
alafu ukafikiri kwamba watu fulani wataenda kuomba.
you're a hypocrite.
Wewe kwa kweli utakuwa ni mnafiki. Wewe utakuwa mnafiki.
If you tell people to give,
Ukiwaambia watu watoe, wakati wewe mwenyewe hutoi, wewe ni mnafiki.
but you don't give, you're a hypocrite. You tell people to tithe, but you don't tithe, you're a hypocrite.
Ukiwaambia watu watoe zaka, lakini wewe mwenyewe zaka hutoi, wewe ni mnafiki.
Now tell your neighbor, I'm glad Brother Rick is not talking about you.
Mwambie jirani yako, naamini ndugu Rick hasemi kuhusu wewe. Mwambie, najua hasemi kuhusu wewe.
Lead by example.
Wewe unapaswa kuishi kama kielelezo kwa waumini wako.
Lead by example.
Unapaswa kuishi kama kielelezo kwa washirika wako.
Lead by example.
Mnapaswa kuishi kama kielelezo cha kujifunza kwa waumini wako.
In our church government,
Katika serikali ya kanisa letu
we have elders.
tunao wazee wa kanisa,
And the elders have the liberty
na wazee wa kanisa wana
to look at my giving.
haki ya kutazama na kufuatilia utoaji wangu.
You hear me?
Mmenisikia nyie watu?
They can see if I'm a tither.
Wanaweza wakaangalia karatasi au document ambayo inaonyesha utoaji wangu wa zaka.
They can see if I'm a giver.
Wanaweza wakaona, je, mimi kweli ni mtoaji?
So they will know that as I increase, this is what I do.
Kwa hiyo watatambua kwamba ninapoongezeka, ninapobarikiwa na Mungu, hiki ndicho ninachokifanya.
Hello.
Hello.
Maybe you don't think the people know, but God knows.
Huenda unafikiri watu hawajui, lakini Mungu anajua.
Malachi 3, starting to read in verse 8. Read verse 8, please.
Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 8. Biblia inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mnasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu.
Verse 9.
Mstari wa 9. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Verse 10.
Mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
When we honor God with our tithe,
Tunapomheshimu Mungu kwa zaka zetu,
that's the first 10% of our increase.
hichi ni kitu namba moja sana ambacho kinaleta maongezeko yetu.
Called the first fruits
Hili ndo linaitwa tunda la kwanza.
of our increase.
Tunda la kwanza la maongezeko yetu.
When we honor Him by bringing Him our very best, the first fruit,
Tunapomtii Mungu kwa kumletea malimbuko yetu,
He says, I will open up the windows of heaven.
anasema nitafungua madirisha ya mbinguni.
This is a picture of heaven opening to rain upon the crop.
Hii ni picha ya mbingu kufunguka kunyeshea mazao.
He will open up His presence and power
Atafungulia uwepo wake na nguvu zake
to rain upon your tithes and offerings,
kunyeshea sadaka zako na zaka zako
and it causes the increase.
na kuleta na kusababisha maongezeko katika maisha yako.
Oh, are you getting this?
Unaipata hiyo ndugu yangu?
So we will also present to you our appreciation
Pia tunapenda pia kuonyesha mwitiko wetu kwako
with a small envelope.
kwa kabasha kadogo.
I know the Bible says when you give a visitor even a cup of water,
Najua kwamba Biblia inasema ukimpa mgeni hata kikombe cha maji ya baridi utakuwa umebarikiwa.
you'll be blessed. We wanted just to honor you as a pastor among us, as a prophet, as a teacher among us,
Tunataka tukupe kwa heshima kama mchungaji kati yetu, kama nabii na kama mwalimu katikati yetu.
in order for us to be rewarded as we have honored you.
Na sisi ili tuweze kuwa tumebarikiwa kama vile tulivyokuheshimu.
Amen.
Amen.
So after that, I want to invite the president of our executive committee,
Kwa hiyo ningependa kumkaribisha rais wa kamati yetu
who has organized this.
ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kazi.
And I'd like also to invite you, Reverend Rick.
Na tunamkaribisha mchungaji Eric.
And
Kikombe kidogo tu cha maji.
this didn't come from me.
Hiki hakijatoka kwangu mimi mwenyekiti,
It came from All this auditorium.
Kwa hiyo imetoka kwa watu wote unawaona hapa.
So this is what they have offered to you.
Kwa hiyo hiki ndo wamenipatia nikupatie.
It's just a talk time.
Hii tu ni kwa ajili ya kama maji tu.
So if anyone has also any present, any gift wanted to offer to our pastor, our guest can come. I think it's Mama Kashakari who is that one? Yeah, you may just come.
Mwingine ambaye ana zawadi, Mama Kashakari, Bishop Askofu Kashakari, unaweza kaja na kuleta zawadi.
Any other person who has anything want to offer to the man of God, you can make it fast as possible.
Kama kuna mtu mwingine ana zawadi yoyote ambayo mmemwandalia Mchungaji Rick, anaweza akaileta pia.
Yeah. I think this is what she wanted also to offer.
Mama huyu alitaka kutoa hii zawadi.
Do you have some words? Do you want to speak something? Nataka kuongea. Wife.
Amempa zawadi hiyo ampelekee mke wake.
Wow, good. Thank you very much. Wow.
Asante sana.
Yeah, anasema ataipenda sana. To keep praying for our nation, Tanzania.
Zawadi nyingine.